Mwenyekiti, kama taarifa ilivyosoma, pikipiki hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi kwa watendaji wetu wa kata, na tumezingatia maeneo ambayo yana ugumu kufikika, lakini pia na ule ukubwa wa eneo, lakini pia umbali, na maeneo mengine tumeangalia ule mtawanyiko wa vitongoji. Ukiangalia kama Kiole kuna kitongoji ambacho kinaonekana kama kijiji kabisa. Kwa hiyo tumezingatia, lakini hawa walikuwa hawajawahi kupata pikipiki, kwa hiyo tumezingatia pia kwamba waweze kuweza kupata vyombo vya usafiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe uweze kuwakabidhi pikipiki hizi wale ambao wamelengwa ili kusudi ziweze kuwasaidia. Asante sana.
Tunakukabidhi hii pikipiki ikafanye kazi inayohusika ambaye ni halmashauri, na uitunze vizuri. Ikipata tatizo tu kama ni kidogo unatengeneza, sawa. Nimekukabidhi pikipiki ikiwa salama, kwa hivyo iko tayari kwenye kazi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niungane na viongozi waliotangulia kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kutoa huduma kwa wananchi kwa kuwasaidia watendaji wetu kupata vifaa au vitendea kazi. Na wito wangu ni moja tu, matumizi ya vifaa hivi. Lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwenda kutibu au kusikiliza na kutatua kero za wananchi, uweze kufika zaidi, wananchi waweze kufikika kwa urahisi, lakini pia zikafanye kazi ya serikali na si vinginevyo. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti ulivyosisitiza, tunatambua kuna kazi zingine ambazo si haramu pia, labda kwa kutumia namba ya serikali unaweza ukahisi utapenya vizuri. Sisi tunaamini vyombo vyetu viko macho kuhakikisha kwamba vinasimamia na visiwe vyombo vya kwenda kufanya matukio, lakini pia ni vyombo vya kwenda kufanya kazi za wananchi. Tutatue zile kero za wananchi na wananchi waweze kufikiwa kwa urahisi. Kwa hiyo jukumu kubwa ni kwenda kuvitunza kwa wale ambao watakabidhiwa. Kivitunze kama chombo chako mwenyewe, ukijali, ukijua kwamba kitakusaidia kutekeleza majukumu yako, na mwisho wa siku utakuwa umetekeleza ile azma ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwafikia wananchi wote mpaka kwenye vijiji na vitongoji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nikupongeze kwa kuendelea kupata vifaa hivi. Sasa nafikiri umebakiza kata tatu, na ni azma ya Dr. Samia Suluhu Hassan kata zote zitafikiwa. Kwa wale ambao hawajapata wajue zamu yao inakuja kama ambavyo hawa zamu yao imefika. Asanteni sana.